Mnyambuliko wa vitenzi, tukizungumza kuhusu hili, mwalimu kaka Fred, chukulia pale basi.
Bila shaka. Mnyambuliko wa vitenzi ni hali ya kuongeza kitenzi kwenye shina la kitenzi ili kuleta maana nyingine. Hivi tuna maana gani? Tunaposema kwamba kunyambua sentensi au neno, samahani, hasa kitenzi, ni hali ya kupachika kiambishi kingine kwenye shina la kitenzi ili basi kuleta maana tofauti. Kumbuka kwamba maana ya awali basi katika hali ya wastani wa kitenzi hubadilika endapo basi kitenzi ama kiambishi fulani kitapachikwa mwishoni. Na hiyo inategemea kwamba je, kimepachikwa, kwa sababu kuna kingine kinaweza kikapachikwa kwa namna ya kugeuza maana tofauti na hiyo hiyo ya awali. Na ndio maana sasa hapa tunakita sana kwenye upeo wa wanafunzi kwamba kwa sababu yapo baadhi ya maswali yanayotahiniwa hapa na kuna mbinu tofauti tofauti za kutahini maswali haya. Kwa hiyo ni jukumu la mwanafunzi awe ange na awe makini sana, kwa sababu ni neno ambalo ama ni sehemu ambayo kidogo mwanafunzi asipokaa ange huenda basi akabwagwa.
Na umesisitiza zaidi kwamba ni vitenzi vinavyonyambuliwa hapa. Kuna baadhi ya wanafunzi kidogo wanatatizika, unapata mwanafunzi anataka kunyambua hadi nomino na kadhalika. Pengine ukisisitiza pale mwalimu.
Kinachonyambuliwa kuna pia nomino za kunyambulishwa. Naam, kwa mfano habari, habarisha. Kwa hivyo samahani, kuna vivumishi, samahani, vivumishi ila si nomino.
Vivumishi, naam.
Naam, sio nomino mtazamaji, ila vivumishi ndivyo, na pamoja na vitenzi. Kwa hivyo aidha vitenzi na vile vile vivumishi, aghalabu ndivyo basi hunyambuliwa.
Vivumishi.
Naam. Kwa hivyo mwanafunzi awe makini sana, asije akasema kwamba nomino, kwa mfano nomino, nitumie mfano nomino ipi? Mti, alafu nasema mtisha. Eti kikapu kikapusha. Hapana, hapana. Kwa hivyo kinachonyambuliwa mara nyingi basi ni aidha vivumishi au vitenzi.
Kitenzi, vitenzi.
Kwa asilimia kama 98 ni vitenzi. Naam.
Tunyambue vitenzi basi mwalimu, tukitoa mifano.
Na tunapozungumzia kuhusu kunyambua vitenzi, kuna aina au mnyambuliko tofauti tofauti. Vitenzi vinaweza vikanyambulika kulingana au kutokana na kategoria mbalimbali. Kwa mfano, kuna hali ya kawaida ambayo tunasema hali ya kutenda, hali ya kutenda au hali ya kufanya. Kwa hivyo hii huwa ni hali ya wastani ama hali ya kawaida tu ya kitenzi, na mara nyingi utapata kwa mfano kereka, imba, aga, iva. Tunapata mfano kirimu, tunapata kwa mfano kuna tembea, tunapata kuna ugua na kadhalika. Kwa hiyo hivyo vipo katika hali ya wastani ama hali ya kawaida. Kwa hivyo ni kutokana kwenye hali hii ya kawaida ndiyo basi tunapata mnyambuliko mwingine. Kwa mfano hali ya kutendea au hali ya kufanyia.
Naam.
Je, tunapozungumzia kuhusu hali ya kufanyia ama hali ya kutendea tunamaanisha nini? Hali ya kutendea ama hali ya kufanyia, basi hii mara nyingi hutokana na kutenda au kutekeleza kitendo kwa niaba ya kitu kingine. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio hali ya kwa niaba ya, hiyo ndio hali sasa ya kutendea au hali ya kufanyia.
Unatekeleza jambo kwa niaba ya
Hali ya kutendea au hali ya kufanyia. Kwa mfano unaweza ukasema kwamba nimemwendea mama maji mtoni, nimemwendea, nimemfanyia kazi yake, nimemfanyia kazi, nimemwoshea gari, nimemfagilia chumba.
chumba, naam.
Kwa hiyo moja kwa moja basi utagundua kwamba hebu tuangalie baadhi ya viishio katika mnyambuliko huu wa kufanyia. Baadhi ya viishio kuna ia, ia, yani I na a, ia. Kwa mfano katika tukichukulia mfano wa kitenzi cha kawaida kufa, tuna nini? Kuna kufa, kufa tunapata kufia.
Kufia, naam.
Naam, kufa tunapata kufia. Alafu vile vile ziba tunapata zibia.
Zibia,
Ziba tunakuta zibia. Fanya tunapata Fanyia. Kuna ruka, ruka, rukia.
Rukia.
Alafu vile vile kuna piga, tunapata pigia. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana kwamba unafanya kitendo kwa niaba ya kitu kingine ama kwa niaba ya mtu mwingine.
Kwa niaba.
Naam.
Naam.
Mfano mwingine kuna cheza, chezea, kwa maana ya vipo vinavyoishia kwa ea na ea, yani ea. Kwa mfano cheza tunapata chezea.
Chezea.
Leta, letea.
Letea.
Naam, nimemletea mjomba viatu. Kwa mfano kuna omba, nimemuombea ama nimewaombea wanafunzi wangu. Kwa maana ya omba tunapata ombea. Kwa hiyo kwa mujibu tu ni kwamba kauli hii basi mara nyingi hutokana na namna ya kufanya kwa niaba ya mtu mwingine. Naam.
Kwa hivyo wazazi wanasema wacha kunichezea, kumaanisha kwamba mtoto amemchezea, amemfanyia kitu.
Labda mizaha mizaha hiyo, anamchezea, hajazingatia sheria, kanuni zake, ama hajazingatia anavyotaka.
Naam.
Naam.
Tusonge mbele zaidi mwalimu.
Naam, tukisonga mbele kuna hali ya kutendana ama hali ya kufanyana. Yaani hii ni hali ya sawa sawa na. Kwa mfano unamtendea mwenzio sawa na namna alivyokutendea wewe.
Anao
Kwa mfano mnatembea na mtu anakupiga piga, unaona unapata
pigana,
pigana, na mara nyingi huishia kwa ana ana, viishio huwa ni ana mwisho. Kwa mfano piga, unapata pigana. Kwa nini? Kwa sababu labda mwenzio anakupiga alafu nawe unamrushia makonde. Kimbia,
kimbiana.
Kimbiana ama kimbiza, kimbizana. Naam. Vile vile kuna tuma, tumana. Yaani mtazamaji anishangaza sana huyu kakangu. Sijui kicheko ni cha nini bwana?
Inanikumbusha wakati ambapo tulikuwa shuleni katika tukiangazia swala hili, najaribu kuyadondoa na kuyakumbuka baadhi ya mifano zilizokuwa zikitolewa na wanafunzi, hasa ulivyosema kwamba ni hali ya kutendana na kufanyana. Kidogo wanafunzi walikuwa wanatoa mifano.
Yaani maoni yako na mawazo yako niliyakaba sana, maana unajua nyinyi ndio miongoni mwa wanafunzi wale mtazamaji, hawa ni miongoni mwa wale wanafunzi watundu watundu sana darasani.
Ni wanafunzi wale.
Kwa hivyo vituko kama hivyo au baadhi ya majibu kama haya yalipokuja, hatimaye ndio wa kwanza kuinua mkono. Haya mwalimu, bado pia ni mfano mzuri, mfano ilisaidia kweli.
Lakini unajua sasa mwalimu,
Naam.
ilisaidia wakati ule, kwa sababu nakumbuka hadi sasa, na ukiniambia ni wataje hao wanafunzi waliotoa na mifano yao, hata katika mtihani wa kitaifa na jibu alilopeana mwalimu nakumbuka vizuri. Kwa hivyo swali hili lingeulizwa wakati wote ule lingekuwa kama ugali kwa samaki kwangu.
Bila shaka na tukisonga songa ama tukiendelea mtazamaji, vile vile kuna kauli ya kufanyika au kauli ya kutendeka.
Kutendeka nami
Kauli ya kutendeka na kauli ya kufanyika. Je, hii nayo ni kauli ya aina gani? Hii siku zote basi ni kauli ambayo huashiria kwamba kitendo ama kitu kimetendeka pasipo kuhusishwa kingine, yaani kimefanyika chenyewe tu. Na vile vile huashiria kukamilika kwa jambo fulani. Yaani mwanzo kitu kimetendeka pasipo kuashiria ama kuhusisha kitu kingine. Ndio hiyo kauli ya kutendeka. Yaani kitendo kimetendeka pasipo kuhusisha kitendo kingine. Na vile vile pili ni kwamba huashiria kukamilika kwa jambo fulani. Labda nikutajie tu viishio vyake mtazamaji wangu. Kuna ka, kwa mfano ng'oa itakuwa ng'oka, sio? Ng'oa, ng'oka. Kuna toa kisha toka. Toa ni toka. Kuna ng'wafua, ng'wafuka. Vipo vinavyoishia kwa eka. Mfano kopa, kopeka. Deni la nchi ya Kenya limekopeka. Kopeka, yani tume kutokana na kopa. Sasa vile vile achia pale pa kopa kuna kopoa, kopoleka. Hivyo ni vya kuishia Isitoshe pia vipo pia pale pa eka kuna soma itakuwa someka.
Someka. Naam.
Kitabu hiki kimesomeka sana. Pia cheza, chezeka. Mechi kati ya Manchester City dhidi ya Real Madrid ilichezeka sawa sawa. Hapo sasa. Kisha kuna hivyo vya kuishia na kana, kana. Kwa mfano pata, patikana, pata, patikana.
Patikana.
Na mwisho kuna hivyo vinavyoishia kwa ika. Mtazamaji, hivi ni vitenzi viishio vya vitenzi katika kauli ya kufanyika au kutendeka. Kwa hivyo, kwa manufaa na faida ya wanafunzi, basi waweze kunielewa sawa sawa, ili wasije waka au waweze kumakinika zaidi. Hivyo vya kuishia ika. Kwa mfano kuna kuza, kuzika. Mtoto huyu amekuzika vyema. Kuza kitu fulani. Vile vile kuna mfano mwingine, keti, ketika, alafu kanyaga, kanyagika. Nyasi hizi zimekanyagika sawa sawa. Kwa hivyo hivyo tu ni baadhi ya viishio katika kauli ya kutendeka. Na labda tukiangalia kauli nyingine, kauli ya kutendua au kauli ya kufanyua. Kauli ya kutendua, kwa faida tu ya mtazamaji ama hasa mwanafunzi, ni kwamba hii huashiria kinyume, yaani ni vitenzi vinavyoashiria nini? Kinyume cha jambo fulani ama cha tukio fulani. Na mara nyingi utakuta ama utagundua kwamba viishio vyake basi huishia kwa aidha oa, yani o na a, na vile vile o a. Kwa mfano nikianza pale pale na o a, oa, boma. Hebu tuangalie kitenzi chetu cha wastani sasa cha kawaida tu. Katika kauli ya kutenda kuna boma. Sasa umeboma, kisha fundi anakuja anakuambia hujaboma nyumba hii vizuri, kwa hiyo ningeomba uibomoe, sio? Kwa hivyo bomoa sasa. Kwa hivyo boma tunapata bomoa, kisha shona, shonoa.
Naam.
Shona tunapata shonoa. Kwa hivyo hivyo ndivyo vitenzi vinavyoishia katika kauli ya oa kwenye basi mnyambuliko wa kutendua. Kwa hivyo itakuwa vizuri basi wanafunzi waweze kutofautisha kati ya vitenzi hivyo viwili. Kisha kuna hivyo vinavyoishia kwa ua, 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 ua. Kwa mfano kuna anika inakuwa anua, ezeka itakuwa ezua, funga fungua.
Anua. Fungua.
Kwa hivyo hivyo ndivyo, au huo ndio mfano tu wa kukuelekeza ewe mwanafunzi kwamba unapoangalia vitenzi katika kauli ya kufanyika ama katika kauli ya kutendua samani au kauli ya kufanyua, basi moja kwa moja angazia kwamba hivyo ndio vitenzi vya kinyume ama huonyesha kinyume cha kitenzi cha awali katika hali yake ya kawaida au ya kufanya au ya kutenda, na viishio vyake vikaishia aidha kwa ua au kwa oa. Naam.
Naam, tuangazie kauli zaidi mwalimu.
Vile vile kuna kauli ya kutendeana au kauli ya kufanyiana. Kutendeana na kufanyiana basi vinataka kukaribiana na kauli ya kutendana, kwamba yani katika lugha ya Kiingereza wanasema mutual benefit, yani unamtendea mwingine mwenzio kitu alafu vivyo hivyo naye anakutendea. Kwa hivyo ni hali ya kumfanyia mtu kitendo naye akutendea kitendo kicho hicho pasipo kubadilisha, yani anakufanyia vivyo hivyo. Kwa mfano, cheka, chekeana, cheka, chekeana, ona, oneana, okoa, okoleana. Nafikiri hili limezoeleka sana. Mtu kwamba bwana ule jamani rafiki yangu tunaokoleana sana. Sisi huokoleana, yani kutokana na kule kuokoa. Sio kwamba okoleana basi ni sharing kama wanavyosema wengine. Hapana, okoleana basi ni hali tu ya kumsaidia mwenzio na vile vile naye akakusaidia. Kwa mfano labda umekwama. Umekwama kidogo, afu unampigia mwenzio simu, bwana naomba uniokolee.
Nyumba niokolee. Unajua ndio tunaokoleana vitu kama hivyo.
Watu tunaokoleana sasa hapo eh?
Sasa hapo ndio kuokoleana. Alafu sasa leo hii akuokoa yeye, kesho utamuokoa yeye.
Naam.
Sasa viishio vyake huishia na eana na vile vile iana. Eana, eana kwa mfano cheka, chekeana, eana. Sasa pale cheka, chekeana, okoa, okoleana. Sasa vile vile kuna hivyo vya kuishia iana, kwa mfano ita, itiana, salimia, salimiana, pika, kuna pikiana.
Naam. Itiana.
Kwa hivyo moja kwa moja basi inaashiria kwamba vitenzi hivi vinaishia katika kauli ya kutendeana au kufanyiana. Naam.
Kutendeana.
Au kufanyiana. Tena utaleta tu mfano huo huo tu wa ulipokuwa skulini, sawa tu.
Mwalimu, tuangazie kauli nyingine, nikitumai ni kauli ya kutendewa au kufanyiwa.
Na kutendewa au kufanyiwa kama tu neno lenyewe linavyojieleza. Kwa mfano kutendewa au kufanyiwa ni kule kutekelezewa jambo, yaani mtu anakufanyia wewe jambo kwa niaba yako au hata pasipo wewe kufanya nini kuhusisha. Kwa mfano kumtendea mtu, kwa mfano unaweza kusema kwamba nimevuniwa mahindi yangu na mjomba, nimevuniwa, nimefutiwa machozi, nimevuliwa nguo na mwanangu. Kuvuliwa mtu nguo ni kumwaibisha.
Kumwaibisha. Naam.
Naam. Kwa hivyo anaposema kwamba mwanangu leo amenivulia nguo jamani, yani vuliwa nguo, kwa hiyo ndio kuaibisha. Kwa ufupi tu tunaashiria kuna nimekutajia kuna vuna kwa maana ya vuniwa, kisha futa, futiwa, kuna vua, vuliwa. Hii ni ishara tosha kwamba viishio katika kauli hii basi ni iwa. Kisha kuna liwa, kwa mfano za, zaliwa, palilia, paliliwa. Yani kutendewa, kupaliliwa mahindi, mtu amekufanyia kwa niaba yake. Tia, tiliwa, nimetiliwa chai na nimetiliwa chai na mhudumu. Nimetendewa, mwenyewe hujafanya, amekufanyia yeye. Kwa mfano vipo vinavyoishia kwa iwa na hivyo vya liwa, na vile vile vipo vinavyoishia kwa ewa na lewa.
Naam.
Ewa kwa mfano enda, endewa. Endewa, nimeendewa maji na nani? Na mzega mzega. Kwa hivyo kuna endewa, kuna ngoja, ngojewa. Nimengojewa kule stanini na mgeni wangu, ngojewa, yani yule amekusubiri wewe. Vile vile kuna lewa, kwa mfano toa, tolewa. Hivyo ni baadhi ya viishio: toa, tolewa. Kuna oa, olewa, oa tunapata olewa. Naam, vile vile penda, sio pendewa ila ni pendelewa. Naam, pendelewa bila shaka.
Nikitumai mtazamaji una makinika zaidi, na ikiwa na swali lolote, nambari zetu za mawasiliano 0716873239, ujumbe mfupi vile tutakuwa tukiangazia baadaye baadaye, tukiangazia kauli zaidi kwenye mnyambuliko wa vitenzi. Mwalimu
Tukiendelea hapa anasema kwamba muda kusoma tujumbe, anasema kwamba kaka Fred, kazi nzuri na kupata pale studioni, msalimu Striker Billy. Mtundu, kijana mtundu sana Jeremia Ndale, siku zote tumemzoea sana na utundu wake huyo. Alafu anasema kwamba kaka Fred, ninawapata mbashara, nawapata sana nikiwa wapi? Japa hajaniambia yuko wapi. Trudy Kitui, huyu ni mwanahabari wa mitandaoni. Anasema kwamba kaka msalimu mwenzio, alafu wasalimu na wanadawati wote. Asante sana Trudy Kitui. Vile vile anasema kwamba kaka Fred, nimefurahia. Ai, hii sitaisoma bwana.
Mwalimu soma, mbona ogopa kusoma jumbe za mtazamaji?
Ai bwana.
Sasa bwana, shati la shilingi 100 tu. Ai.
Mwalimu, unataka kumtumia huyo mtazamaji kujipigia debe na kujisifia.
James Kibiru. James, una utani 100 tu bwana. Hapana, si kujisifia bwana. Na sasa hata sikutaka kulisoma. James Kibiru. Budanziana anasema kwamba kaka nakupata nikiwa hapa Kiminini, msalimu pale Nyanga, mwambie atembee Kiminini bwana. Ama nataka nimtafute Budanziana, hebu mtafute bwana huyu kijana yupo tatu, ukimwambia aje sasa hivi anakuja huyo.
Nani huyo?
Budanziana, unamjua?
Budenziana ni mwanaume ama mwanadada?
Nafikiri akili zako zitakuwa ni mwanadada, sio? Anasema kwamba kaka, ningependa akasema kwamba kaka, ningependa urejelee hapo katika kauli ya kufanyiana na kutendeana. Naomba unikumbushe vishio. Huyu ni James Wasila, James Wasila. Naam, James Wasila kutoka
Huyo James Wasila najua ni mtundu tu.
James Wasila.
Najua uchokozi tu. Mwalimu amefafanua kiufasaha kwa undani zaidi kufanya na
Fanyiana, nikasema kwamba viishio vyake ni eana na iana. Sasa unajua mawazo yake huenda nalandana na yako. Sasa namuelewa, tuache nimwambie iana, kwa mfano cheka, chekeana, au ita, itiana. Kwa hivyo ieleweke hivyo hivyo. Ni jumbe tu ambazo ishara tosha tu kwamba ama kweli unafuatilia vipindi vyetu.
nyingi upande wangu nitakuwa nikiziangazia baadhi yazo basi.
Pia kabla hatujaangazia mnyambuliko mwingine, huyu anaitwa Humphrey Wafula pamoja na anasema kwamba kaka nakupata nikiwa hapa hapa wapi? Jamaa wa Kiminini leo mmeamua Kiminini tu. Vile vile anasema Levi Wafula Nyongesa. Huyu ni mhudumu wangu wa mkate wa roho pale Kiminini Salvation Army Township. Asante. Anasema kaka nakupata. Kwa hivyo tukiendelea basi, mimi mshika dini, mimi sio kama kina nani.
Wewe
Anasema kwamba sitaki kusema.
sitaki, acha nitumie mabano, sitaki nichome mbele ya mhubiri.
Achia mbali mabano bwana. Hata uchome, nafikiri yeye atasimama kwenye bango asema huyo bwana anachoma
Mimi ni rafiki yako, kumbuka. Mimi ni rafiki yako, si rafiki tu wa dhati. Kwa hivyo nikisema unajua.
Naam, anasema kwamba naam, katika kauli ya kutendesha na kufanyiza, sio?
Naam.
Ni hali ya kumfanya mtu atekeleze jambo. Hiyo tumekwisha zungumzia. Vile vile kauli ya kutendesha. Pia tukasema kwamba kauli ya kutendesha ni hali ya kumfanya mtu atekeleze jambo. Sasa wewe unamfanya ama unamsababisha yeye aweze kufanya nini? Kufanya jambo au kutekeleza jambo fulani. Na nitatoa mfano kutokana na viishio vyake vya kutaka, yani najua sijui kicheko ni cha nini. Na kuona sana kwa jicho la tatu. Ogopa.
Yaani siruhusiwi kucheka kufurahia kwenye kipindi, kwani tena mwalimu vipi?
Ndivyo anavyosema mkurugenzi wa lugha. Mkurugenzi kumbe nao umemuona huyu eh? Unajua ningesema mimi angesema kwamba namuonea ama vinginevyo.
Nina furaha tu, nina furaha tu.
Mkurugenzi wa lugha anasema kwamba kaka Fred, hii si ya kusoma kwa sababu namna mlivyosema, au nisome tu.
Achana nayo.
Anasema kaka, huyu kaka alichokila leo basi ni kama kililika. Aha, nafikiri yeye yupo pamoja na somo letu eh? Naam, hebu tuangalie katika kauli ya kufanyiza au kufanyisha ama kutendesha sasa, sio?
Naam.
Viishio vyake huwa tunaanza moja kwa moja, kuna fya, fya f, kisha kuna y a, fya, hivyo hivyo tu. Kwa mfano ogopa, tuna ogofya. Ogofya, simba anaogofya sana. Simba anaogofya, yani anafanyiza kitu fulani, anaogofya. Anafanya watu basi wafanye nini? Waogope sasa kutokana na kule kuogofya. Vile vile kuna vyo vya kuishia za. Kwa mfano tuna lia, tunapata liza.
Liza. Naam.
Lia tunapata kuna liza. Pia kuna pamba na pamba, pamba tunapata pambiza, pamba, pambiza. Ameupambiza. Ulingo, sio? Kisha kuna pagaa, tunapata pagaza, ingia, ingiza. Pagaa tunapata pagaza, ingia, ingiza. Na vile vile Kuna hivyo vya kuishia vya, kunavyo vya kuishia vya. Kwa mfano, nawa tunamkuta navya, jua tunapata juvya.
Naam.
Juvya. Kwa hivyo kikubwa tuna mwanafunzi au wanafunzi wetu wawe makini, kwa sababu kuna nimeanza na kusema na nimeanza na kueleza kwamba kuna fya, kuna za, kuna vya. Fya na vya ni vitu viwili tofauti, na vile vile kuna shia. Sasa shia nayo kwa mfano rukia ama ruka, rukisha. Ruka tunapata rukisha. Soma tunapata somesha. Ruka tunapata rusha. Rusha, amerusha kiatu, rusha. Sasa hivyo ni vya kuishia shia. Vipo vile vile vya kuishia nya, mfano kana, kana basi ni kanya. Vile vile kuna sa, kwa mfano tota tunamkuta tosa. Takata, takasa, takata tunapata takasa. Na vile vile hapo hapo tunaporejelea kwenye kuna vile vile baadhi ya vivumishi ambavyo mara nyingi pia vinaweza vikafanya nini, vikanyambuliwa katika kauli ya kutendesha. Kwa mfano nikisema kwa bora, kuna bora na boresha. Kwa mfano kuna bora na boresha. Isitoshe pia katika tafiti zangu ikumbukwe kwamba vile vile kuna baadhi ya nomino japo ni chache sana pia, baadhi ya nomino pia japo ni chache sana zinazoweza kunyambulika katika kauli ya kutendesha au kufanyiza. Kwa mfano tunaposema habari, habari ni nomino ama taarifa, taarifa ni nomino. Kwa hivyo unaposema habari katika kauli ya kutendesha ni habarisha. Yaani hii ni nomino kuwa kitenzi. Pia kuna taarifa, taarifu na kadhalika. Taarifa, taarifu, taarifa, taarifu. Kwa maana ya a, kiambishi a tamati kinageuka na kuwa kiambishi u mwisho. Bila shaka labda kama kuna mengineo upande wako ama
Kabla tuangazie kauli zaidi, kuna baadhi ya watu wanazungumza hapa. Kuna mwanadada anajiita Queen Belinda, anasema nafurahia sana kukitizama kipindi. Alafu Lo Cheo anasema vile vile mimi nipo ndani, tunashukuru, nafuatilia. Alafu namuona Bisu mtumishi Abel vile vile anasema ni natizama kipindi. Shix Lacey anasema niko ndani. Alafu Stada Lilihita anasema akiwa maeneo ya Bwaliro, anasema shikamoo Bili na mwalimu, anasema anafuatilia makala ya Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, ndivyo anavyosema Ustad Ali Lihiti. Omi Nosta anasema niko ndani kutoka maeneo ya kule Siru Sirisia, anasema nafuatilia makala safi zaidi ya kuboresha na kuwanufaisha wanafunzi haswa wanaojitayarisha kwa mtihani wa kitaifa. Alafu nimemwona hapa Katamo Bernard mtoto wa Evelyn anasema hata mimi nipo ndani na nafuatilia tu. Julikana kama Brenda Musoko anasema niko Bungoma maeneo ya Musakasa TTI. Anasema hapa Bungoma Musakasa TTI nafuatilia tu na nashukuru sana kwa kipindi kizuri zaidi cha kuwafaa wanafunzi. Asante sana. Pengine mwalimu, endelee upande wako tukiangazia kauli zaidi.
Naam, tukiendelea kauli zaidi, tumezungumzia nomino, tumezungumzia vivumishi katika kauli ya kutendesha tu. Vile vile kuna baadhi ya vitenzi sasa. Kwa mfano, baadhi ya vitenzi vile vile vinavyoweza kutendeshwa au kufanyiza moja kwa moja. Kulingana na orodha yangu hapa kuna kwa mfano tabasamu, tabasamisha, vile vile haraka tunakuta harakisha. Haraka, harakisha. Na pia kuna vielezi vinavyoweza pia vikawekwa kwenye kategoria au mnyambuliko huu. Kwa mfano salama, salimisha.
Naam.
Polisi wamemuomba Yesu wa Tongareni kujisalimisha kwenye kitengo cha DCI. Kwa hivyo salama, salimisha. Vile vile kuna tayari, tayarisha. Tayarisha. Naomba ukatayarishe kipakatalishi kicho hicho ili nikipitia basi nikiweza kukikuta. Naam. Vile vile kuna mfano mwingine ama kuna kauli nyingine, kauli ya kutendwa au kauli ya kufanywa.
Kauli ya kutendwa au kufanywa mara nyingi huonyesha kuwa nomino imepokea kitendo moja kwa moja. Yaani hapa inaathiri nomino moja kwa moja.
Kwa moja.
Na nitakupa mfano. Kuna tofauti kati ya pokewa na pokelewa.
Naam.
Pokewa na pokelewa. Kwa mfano, anapokwenda kwenye hafla fulani, mtazamaji, kisha kukawa na sentence mbili hapa. Kaka Fred pamoja na Billy Gabriel Palinyanga wamepokewa vizuri sana kwenye mkutano huo. Naomba uwe makini, wamepokewa vizuri. Kwa hivyo kupokewa vizuri kumaanisha sisi hatujaenda kule, labda tulituma mtu tu akapeleke salamu zetu na watu wakafurahia,
Kwa hivyo salamu hizo zimekubaliwa.
zimekubaliwa na zimesema, oh, kumbe wale ninawajua na watazama sana kwenye kipindi cha Dawati la Lugha.
Naam.
Hey, basi nao ukienda huko waambie siku moja na waje na wao, sio?
Naam. Naam.
Kwa hivyo ishara tosha kwamba salamu zetu zilipokewa vizuri, pokewa vizuri. Lakini tunaposema pokelewa vizuri ni athari ya moja kwa moja. Sisi tumeenda moja kwa moja, wakatuona, hata wengine wakatusalimu, wakapiga picha, wakafanya nini, yani tukiwa pale huko ndo kupokelewa, sio kupokewa. Ndio maana sasa wanafunzi awali tukasema kwamba vitenzi hivi vinapopachikwa sasa mnyambuliko ama vinapopachikwa vitenzi ama viambishi vingine vinatoa maana tofauti. Kwa hivyo kuna wapokea, naona tunapokewa, pokelewa. Kwa hivyo hivi vyote vitatu ni vitenzi viwili vyenye maana tofauti sana. Ndio maana hapa tukasema kwenye kitendi cha ama kwenye kauli ya kutendwa, kauli ya kutendwa, basi tukasema kwamba nomino huonyesha kuwa nomino imepokea kitendo cha moja kwa moja.
Kwa moja.
Na nitatoa mfano viishio vyake huwa kuna lewa, pia lewa kwa mfano, pokea, pokelewa. Vile vile kuna opoa, opolewa.
Opolewa. Naam.
Kwa mfano mili imeopolewa. Sinaona ni mwili wenyewe moja kwa moja unachukua, sio opoa, ni opolewa bila shaka.
Chukuliwa. Lewa.
Ina maana moja kwa moja basi imetolewa ndani ya maji. Pia kuna iwa. Kwa mfano twa, twaliwa, fika, fikiwa, lia, liliwa.
Naam.
Mtoto ama mama analiliwa na mtoto.
Mtoto.
Yaani uko pale labda mtoto uko pale, mtoto amekuona ndio maana anakulilia. Sasa ndio maana tukasema kwamba athari hapa ya nomino, nomino huchukua athari ya moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa hiyo mwanafunzi awe makini. Na pia kuna hivyo vya wa moja kwa moja. Kwa mfano pika, pikwa, pika, pikwa, pita, pitwa. Uza, uzwa. Tunda limeuzwa. Tunda limeuzwa. Kwa maana limechukuliwa athari ya moja kwa moja. Labda kama kuna upande zako kuna chochote
Jumbe nyingi, pengine tutaangazia hizo jumbe baadaye.
baadaye, sio? Na vile vile kuna kauli ya kufanya fanya au kutenda tenda. Sasa hii ni kauli ambayo labda ni kitendo kurudia mara zaidi ya moja.
Naam.
Yaani kinarudiwa rudiwa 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 rudiwa, unafanya pasi na naam, pasi na ama unarudia na bila kikomo.
Bila kikomo.
Na mara nyingi hapa kuna kwa mfano neno kitenzi huandaliwa mara mbili. Kwa mfano imba, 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 cheza, cheza, cheza.
Cheza cheza.
Wanapenda kucheza cheza sana, wanapenda kucheza cheza, maanisha mara kwa mara, wala sio mara moja wala mara mbili. Cheza cheza. Vile vile kwa mfano tumesema imba, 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 cheza, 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 chora, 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 poteza, poteza.
Chora chora, poteza,
Huyu mtoto anapenda kupoteza poteza kifutio sana wapo skulini na mashuleni. Kwa hivyo kauli ya kurudia rudia, kauli ya kufanya fanya, basi ni kufanya mara kwa mara. Mwisho basi vile vile kuna kauli ya kufanyizwa au kauli ya kutendeshwa bila shaka.
kutendeshwa. Naam.
Sasa hii kauli ya kutendeshwa, basi jambo hufanya kutokana na kitu au hutokana na kulazimishwa au kusababishwa na tukio fulani. Na kwa namna moja ama nyingine kuna labda kulazimishwa fulani. Kwa mfano, soma, Someshwa. Soma. So, kuna dhana ya kutaka kulazimishwa. Kwa mfano kunywa ama onya, onywa, onywa, onya, onywa, ponya, ponywa. Mtu anakufanyia kitendo fulani labda kutokana na hiari yake mwenyewe, wala sio hiari anayepokea. Na viishio vyake huwa, kwa mfano, huwa shwa, kwa maana soma, someshwa, soma, someshwa, au nywa, kwa mfano onya, onywa. Na vile vile kuna zwa, kwa mfano lala, lazwa, lala, lazwa.
Lazwa.
Naam. Nafikiri kwa leo tu mtazamaji wetu, hayo yatamfaa mwanafunzi pakubwa.
Mwanafunzi. Kwa hivyo ikija katika swali mwalimu, swali hili linatainiwa vipi?
Labda swali tu kutoa mfano kulingana na mkoba wangu hapa, kulingana na mkoba wangu kwa mfano, lipo swali hapa kidogo mtazamaji atatusamehe, tungempa swali hili awali kwenye kiwambo chetu. Lipo swali hapa kwa mfano, chagua kauli ya kutendewa, sio?
Naam.
Naomba unisomee swali hilo kama unalo tafadhali.
Wacha nilipate swali hilo. Swali ni hili mtazamaji, kwamba chagua kauli ya kutendewa.
Kauli ya kutendewa, sio?
Naam.
Na mwanafunzi akumbuke kwamba tunapozungumzia kauli ya kutendewa, kwa maana kwamba wewe upo tu, mwenzio anafanya na kufanya kwa niaba ya mtu mwingine. Kama umekuwa makini sana na maelezo yetu, yani wewe unakaa tu starehe, kisha mwenzio anakufanyia maana kutekelezea. Yani wewe upo upo tu, alafu yeye akakufanyia yeye. Kwa hiyo huko ndiko kutendewa.
Kutendewa.
Ndio maana ukaambiwa katika kauli ya kutendewa au kufanyiwa. Kwa mfano swali hujalisoma.
Meza alikwenda kwa Tumaini akakata kuni. Meza alikwenda kwa Tumaini akakata kuni.
Bila shaka katika kauli ya kutendewa.
Kutendewa.
Hebu tuone kiteuzi au viteuzi.
Majibu yake.
Naam, kiteuzi.
A, Tumaini alikatwa kuni na meza. Tumaini alikatwa kuni na meza.
Hiyo ni sentensi potofu. Kwa maana gani?
Naam.
Kwa sababu hata unapoangalia haipo miongoni mwa ule mnyambuliko wetu huko.
Mnyambuliko wetu, naam.
Naam, kwa sababu hapa unaona Tumaini alikatwa kuni na meza.
Meza.
Ni sentensi ambayo kidogo ya kumchanganya tu mwanafunzi.
Ba, Tumaini alikatiwa kuni kwa Tumaini.
Wajua sasa hapa vile vile sitakumkanganya pia.
Memkanganya mwanafunzi zaidi.
Hebu angalia vile vile Tumaini na Tumaini.
Naam, Tumaini na Tumaini.
Tumaini na Tumaini. Hata tukiachia mbali na hapo, hiyo ni katika kauli ya
Kutendewa.
kutendewa. Lakini sasa unapoangalia, ndio maana siku zote utamkuta mtahini.
Kutendewa
Mtahini yeye kazi yake ni kucheza na fikra za wanafunzi.
na fikra za mwanafunzi.
Sababu hapa Tumaini alikatiwa kuni kwa Tumaini. So tayari imemchanganya mwanafunzi kwa sababu ni kama Tumaini mwenyewe amekata kwa Tumaini mwenyewe. Ile hali hapa tuna watu wangapi?
Wawili, meza na tuna Tumaini.
Bila shaka.
Kwa hivyo kuni zilikatwa Tumaini kwa meza.
Sasa hiyo ni katika kauli ya kutendwa.
Kuni zilikatwa Tumaini kwa meza.
Alafu mwisho
Mwisho, kuni zilikatwa kwa Tumaini na meza.
bila shaka. Kuni zilikatwa kwa Tumaini na meza.
Kuni zilikatwa kwa Tumaini na meza.
Bila shaka mtazamaji, swali letu ama jibu letu sahihi basi ni la.
Naam.
Kwa hivyo akirejelea kauli hizo pamoja na viishio vyake atagundua kwamba bila shaka jibu sahihi ni da. Kwa hiyo labda tulikunje tu jamvi letu, lakini pasipo tu labda tu salamu hapa. Anasema kwamba Noel anasema kwamba kaka Fredi nakupata vizuri nikiwa maeneo ya watu wangu wa